Lakini ikitokea mwanamke sasa yeye ndo anataka kuachika, bana, mimi nataka talaka yangu, you understand?
Kaomba mwenyewe.
Ameomba mwenyewe mfano. Sheria inasema hivi, inatakiwa mwanamke yule arudishe mahari aliyopewa na mume wake yote kama ilivyo.
Yote.
E bana, kumbe mimi na Zailisa ni ndugu.
Ah.
Wallahi nakwambia. Kivipi? Na ndoa inapangwa mbinguni kweli. Hata Kiislamu sisi tunaamini hivyo kwamba ndoa ya mtu inaanza kuandikwa mbinguni. Kwa hiyo mida mimi na yeye tulioana, maana yake tulishapangiwa kuanzia mbinguni.
By the way, mimi naitwa Jan G's, man of the match. Mtoto dogo ananiita baba. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye anafanya tunaonekana vizuri sana. Leo tumekuja kukutana na ndugu yetu Abdulrazak. Tuna machache ya kuzungumza naye.
Salama.
Are you good?
Very good.
Karibu tena kupitia Manara TV.
Familia.
Tukija tukutana na wewe basi kuna jambo ambalo limetuleta. Talaka inatoka au talaka haitoki?
Talaka ya nani? Talaka ya nani?
Talaka ya Diva.
Okay, sheria ya Kiislamu inasema wanandoa wawili ikifika time wameshindwana, wanahitaji kuachana, wanatakiwa waachane kwa mfumo wa kupeana talaka tatu kwa moja moja.
Okay.
Talaka ya kwanza mnapeana nafasi, mnajifunza, mnaona mnahitaji kuishi pamoja tena, narudiana. Sawa. Imeshindikana, unatoa ya pili, anaondoka tena. You understand? Kwa hiyo anakuwa kisheria ashapewa talaka ngapi?
Mbili.
Mbili. Anarudi ikiwa unamhitaji.
Okay.
Imetokea mmeshindwana tena, unampa ya tatu.
Tatu.
Ya tatu maana yake sasa kwamba akishaondoka hawezi kurudi tena. Unaelewa? Kwa hiyo kuna talaka ya kwanza, kuna talaka ya pili na kuna talaka ya tatu.
Okay.
Kwa hiyo zikitoka hizi zote kwa wakati mmoja tatu, huyu hawezi kuolewa, huyu huwezi kuwa naye tena. Na ili uwe naye tena, maana yake atakiwa aolewe, aachike, alafu wewe ndio umuoe. You understand?
Kwa kipindi chochote au kuna kipindi ambacho yani
Atakiwa aolewe, akae kwenye hiyo ndoa kwa muda watakaoishi na huyo mtu wake. Tena bila kuwa na akili ya kwamba nataka niolewe niachike ili nikawe na mume wangu wa mwanzo. Hapana. Ikiwa waishi wafanye yao, wakishindwana, wakiachana, ndio wewe ambaye ulimuoa mwanzo unaweza kumrudia.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni msingi wa talaka ya kisheria ya Kiislamu. Lakini ikitokea mwanamke sasa yeye ndo anataka kuachika, bana, mimi nataka talaka yangu. You understand?
Kaomba mwenyewe.
Ameomba mwenyewe mfano. Sheria inasema hivi, inatakiwa mwanamke yule arudishe mahari aliyopewa na mume wake yote kama ilivyo, airudishe mahari yake, maana yake anajihulu.
Yote.
Sawa. Baada ya hapo kuna sheria za kikazi pale zinafanyika, anapewa talaka yake. Kwa hiyo hiyo ni misingi ya kisheria ya Kiislamu. Ukirudi kwangu kwamba talaka inatoka au haitoki, kwanza hapa kuna kitu nataka nikiongee very exclusive. Mimi nimekijua juzi.
Okay.
Sawa? E bana, kumbe mimi na Zailisa ni ndugu.
Ah.
Wallahi nakwambia. Kivipi?
Eh.
Mama yangu ambaye ameshikilia hii kadhia ya kujaribu kuona mimi na huyu bibi tunakaaje, sawa? Sawa? Ndio ameniweka wazi kwa bwana Zailisa baba yake mzazi, wewe unamuita babu.
Ukisikia kazini kwangu kuna kazi ndio hii.
Wewe unajua nimechoka. Kwa hiyo mimi na yule bibie ni ndugu. Kwa hiyo sasa kupitia kikao cha mama yangu huyu ambaye anajaribu kusuluhisha hii ndoa yangu, anaifuatilia na nini, ndio ananiambia nyinyi mnapishana nyinyi katika ukoo, wewe Zailisa na Trisha ndio kila siku mitandaoni. Kama mama, mbona umemhusisha Zailisa inakuwaje? Na ndugu yako. Kwa hiyo tukafahamiana from there. Kwa hiyo mama huyo ndo analo hili jambo. Yeye ndo atakayesema talaka inatoka au haitoki. Kwa mimi, kwa nafasi yangu sina la
Huyo mama unamwongelea ni mamako mzazi, si ndivyo?
yani ni mama yangu, ni mama yangu mkubwa.
Oh, mama mkubwa.
Mama mkubwa. Mama mzazi tayari ashatukanwa sana na nini na bibie, you understand?
Okay.
Hawana mazungumzo aina yote. Mama yangu kadharaulika sana na nini, kitu ambacho sio kizuri katika namna yote ile. Na sishauri wanandoa wengine ambao wanatafrani kuwahusisha wazazi. Dili na mwenza wako, usijaribu Kuingiza wazazi kwa sababu madhara yake ni makubwa. Hata ikitokea mfano mmerudiana, hiyo ndoa sidhani kama itakuwa ina baraka kama mwanzo. Kuna namna mnashindwa, yani na kuangaliaje yale kuwa mama yangu umemtukana vile ama mimi mama yako namtukana vile, tunaweza kuishije hapo? Unajua? Kwa hiyo ni vitu vya design hiyo. Yeah.
Bado hujajibu swali langu. Wewe umesema mama atatoa ile final, lakini wewe moyoni na jinsi ambavyo unaona tunaitoa au haitoki?
Siwezi kujibu chochote kwa sasa, sababu nitakuwa sijatumia busara nikijibu mida tayari jambo lipo kwa wazazi. You understand? Hebu waache wazazi wafanye yao. Baadaye itakapofika mtangazaji atatangaza. You understand? Mimi sio msemaji kwamba nimetoa ama sijatoa, mimi nafanya shughuli zangu, ila wengine ndio watakaosema wenyewe. Kwa hiyo ikifika hatua nzuri ama mbaya, wahusika ndio watasema.
Sema kuna kitu sijakijua. Kwani talaka ili itoke, kuna watu wanahusishwa kwa ujumla, au mwanaume akiamua yeye mwenyewe kama yeye tu kusema bwana natoa au sitoi? Yaani sijaelewa, kwa sababu inavyoonekana kwamba kuna maamuzi kutoka sehemu fulani unayasubiri ili wewe uje utoe talaka. Kama hayo maamuzi hayatokuwepo, ina maana talaka hautoitoa.
Yaani hapa mimi ninachokifanya ni kwamba najaribu kuona namna gani watu wazima wanajaribu kuongea nasi. Sawa? Inawezekana mimi niko tayari kutoa, lakini watu wazima pengine wamenizuia kwa busara zao. Au inawezekana mimi sitaki kutoa, lakini watu wazima wameamua mimi nitoe kwa sababu ya baada ya kuona tushafika pabaya. Ndio maana nimesema familia zikishakaa na kuongea ipasavyo, sawa, na tutakapokutana tukazungumza na familia tena ipasavyo, baada ya hapo ndo tutaona sasa, okay jamani, tumefika hapa. Wataongea wenyewe wanaotakiwa kuongea.
Lakini brother, mimi nimefuatilia ndoa yenu kwa muda sana. Kiukweli mnaonekana ni watu ambao upendo unahisi licha ya haya ambayo yanaendelea. Yaani kuna furaha ilikuwepo au upendo ndani yake. Lakini kitu ambacho pia nakikumbuka kwa Diva, alisema kama siku ukimpa talaka atachukua bango la ile talaka au namna yote ya bango atalibandika sehemu kwamba jamani, nimepewa talaka yangu na talaka hii hapa. Na amesema pia ashakuja mara kadhaa kudai talaka lakini hutaki kumpa.
Talaka ni nyepesi kama hujapewa, lakini unapopewa ama unapotoa ndo unaona uzito wake. Thamani ya mtu hatuzijui thamani zetu, wewe kama mshikaji wangu, mimi kama mshikaji wako, mpaka pale utakapotoweka. Sasa hivi unaweza mieyusho, yaani kuchukulia sawa tu. You understand? Lakini ikitokea la kutokea, umeumwa ama nimeumwa ama imekuwa itakavyokuwa, ndo unaona thamani ya mtu. Kwa hiyo kuiweka bango talaka yangu Kinondoni, Biafra ama Mwananyamala ama wapi, na ifanyike itakapofika wakati huo. You understand? Lakini mimi sioni sababu ya kufika huko kwamba talaka yangu ndio hii ama sijapewa ama mwenye kuachika hasemi na mwenye kuacha haongei.
Okay.
Imefika time umeshindwa, kila mtu atafanya yake. You understand? Hii kuongea ongea hii ni kutafuta tension ambazo kibiashara zinamsaidia mtu mmoja wapo hapo bila mtu mwingine kujua. Mimi nina majambo nayafanya hapa ili yaende, inabidi kuna mambo yafanyike. Sasa unajua kuna watu ukimchokonoa kidogo anachokonoka, hajui kwamba anakusukuma wewe kwenye vitu gani. You understand? Kwa hiyo kuna akili fulani zinatumika hapa ambazo, lakini in real sense ni kwamba ikifika hatua tumeshindwana na hizo talaka zimetoka, wallahi hamna mtu atakayeposti mahali. Kwa maumivu yake mimi najua. Yaani hizo stories hizo ni za kujaribu tu kunini, lakini vitu haviko hivyo.
Alisema pia alisha kuongea na wachungaji, akasema wachungaji walimjibu kwamba ndoa yenu imeandikwa mbinguni.
Nani alisema
Diva, yani alisema kwa imani za wachungaji, yeye hajui, lakini wachungaji walishazungumza kwamba kuna namna fulani ndoa yenu wameiona kama imeandikwa mbinguni, so kuachana kwenu labda mmoja atoweke, inaonekana kuna ugumu, na ndio maana hata wewe mwenyewe kutoa talaka direct bado majibu yako hayajakaa vizuri.
wachungaji oe, tuamini katika neno, au sio bwana?
Wachungaji juu.
Wachungaji wana maono bwana. Wachungaji wana maono, wanaona vitu vikubwa. Sasa sijui hapo anazungumziwa Mwamposa ndo aliona ama TB Joshua ama sijui.
Ila wewe unaiona ndoa yenu mbinguni?
Riziki ikipangwa Inaanza kupangwa kuanzia mbinguni. Riziki maana yake ni mtoto, riziki maana yake ni ndoa, ni mke, riziki maana yake ni chakula. Hivi vyote ni neno pana linahusisha neno riziki. Na ndoa inapangwa mbinguni kweli. Hata Kiislamu sisi tunaamini hivyo kwamba ndoa ya mtu inaanza kuandikwa mbinguni. Kwa hiyo mida mimi na yeye tulioana, maana yake tulishapangiwa kuanzia mbinguni. Lakini mbingu hiyo hiyo pia kuna wakati inanyesha mvua, vitu vinashuka chini, vinaanguka, vinatoka. You know? Kwa hiyo kweli labda tuliandikwa na sasa tumeandikwa ardhini. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Kwa hiyo huenda kweli kutengana kwenu mpaka mmoja atoweke.
Sasa mimi sijui hiyo kaka. Mimi sijui, mimi najua anyways, tuachie bana familia kwanza. Tuachie familia wajaribu kukaa na sisi, alafu baada hapo tamko rasmi litatoka. Kwa bwana, sasa sisi kuanzia sasa tumeshaachana, kila mtu afanye maisha yake. Hakuna kuzungumziana, hakuna matusi tena. Ni watu hatujuani, tuheshimiane. Mabwana, familia imekaa imeona bwana, sisi sasa tumerudi, tulikosea hapa na hapa, tujaribu kuishi katika misingi hii. Ni baada ya watu kuzungumza kama familia kwenye vikao fulani fulani.
Mwanamke unapokaa naye kuna vitu vingi sana unavijua, lakini pia moja kitu ambacho naamini mimi lazima ukijue asili ya mwanamke anakotoka na Kitanzania tunasema makabila na vitu vingine kama hivyo. Kuna interview ulifanya na Miss Day, ukazungumzia, ukamuuliza like kwani Diva yeye ni kabila gani? Yaani ina maana hauna details yoyote kuhusiana na Diva ukabila wake, na hii imekaaje? Mbona kama ameona kama unamdhihaki.
Mimi najua kila kitu. Ila mimi ni mtu funny, yani napenda ku have fun. Maisha yenyewe serious haya kwa wapi tuwe serious. Mimi namjua mpaka namjua
Ilimchukiza sana ile kwamba hujui kabila lake.
okay. Mimi najua mpaka mama yake alipozikwa. Mama yake kazikwa wapi mimi napajua.
Okay.
Understand? Yaani chimbuko la kwao mimi nalifahamu. Mama yake kazikwa wapi, baba yake katoka wapi? You understand? Na siku ile nilikuwa najaribu. Unajua mimi the whole interview nilikuwa na have fun. Yaani nilikuwa na enjoy kufanya interview na Miss D. Yaani nothing was serious.
Okay.
Sasa unajua upande mwingine ndo kidogo unakuwa na tension, yani unashindwa kuelewa hii, mbona hii kawaida tu? Mbona mazungumzo ni ya kawaida tu? Hayakutakiwa kuchukuliwa hivyo. Mfano issue ya panki. Mimi nilikuwa naongea na yeye, mimi nilikuwa nacheka tu. Unaona bana, hii vitu vya kawaida sana.
Sema wanawake hawapendi kusemwa sana.
Sasa unajua ndo hicho shida, ndo hiyo. Na mimi sasa nilikuwa nadhani ama nilikuwa napenda kuoana na mtu ambaye ni rafiki yangu. Na ndo mwanzo ile bibi nilikuwa namuona hivyo, mshikaji wangu fulani.
Okay.
Mwanzo akamtania hivi, tukafanya hivi, tukacheka hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi. Ila sasa vitu vinapokuja kubadilika, utani wa kawaida mwanzo ambao ulikuwa ni utani unakuwa ni tatizo. Lakini mwanzo kwa tunaongea vitu vikubwa, tunataniana vitu vizito na nini. So iko hivyo.
Okay. Swala la mitandaoni, yeye anasema sio mtu wa kiki. Wewe unapenda sana kuleta mambo ya kiki na pengine hata vitu ambavyo vinavuja mpaka kwa Mange wewe ndo chanzo.
Basi sawa. Tuamini hivyo.
Kwa nini sasa unafanya hivyo?
Yaani mimi ni baba wa watoto kadhaa. Mimi ni sheikh. Naheshimika kwa namna yangu. Kweli nianze kwa kuamini kwenye kiki? Yaani mimi ina maana ndo mtu wa kwanza huwa anakujaga in public, nimefanya hivi, ni mimi ndo nafanyaga hivi.
Vile ambavyo vinatokaga vya siri sana mpaka kwa Mange, wewe ndo unavujisha video na vitu vingine.
Hapana. Basi sawa, tuamini hivyo. Lakini wanaonijua kwa heshima yangu wanajua mimi kwamba siwezi kufanya ujinga. Yaani kweli nianze kumtumia Mange my own stuff, vitu vyangu mwenyewe, asa nitakuwa najidhalilisha mpumbavu wa mwisho ndugu yangu.
Swala lingine ambalo amelizungumzia ni kuhusiana na mtoto. Kuna kipindi mlikuwa mnapanga mpate mtoto, mkaenda mpaka kwa madaktari, mnapewa treatment itakuwa hivi, lakini wewe unatoka. Yaani badala ufanye ule utaratibu ambao mmepewa, wewe unakuwa na utaratibu wako. So unamharibia, badala mfuate wewe hufuati. Ndo ikapelekea mpaka leo hamjapata mtoto na vitu vingine kama. Kwa nini ulikuwa hufuati utaratibu brother?
Dr. nani yule alitupa utaratibu na hospitali gani hiyo?
Nyie ndo mnajua, labda mtuweke wazi sasa.
Hapana, hebu ulizaneni tena. Dr. nani alitupa utaratibu na hospitali gani?
Mlikuwa mnaenda lakini kwa daktari kufanya hicho.
Oh, bana, mimi naomba niishie hapa. Mimi naomba niishie hapa.
Unajua hii ni ya leo lakini ni kesho, kwa sababu talaka bado haijatoka na wewe umesema ili itoke maamuzi ya juu pia yanahitajika. Kwa hiyo ikitokea siku labda kuna muelewano ule sawa kujenga moja kwa moja, ina maana hii itakuja kusaidia mbeleni tena, kwa sababu kama kweli mlikuwa mnaenda kwa daktari alafu wewe Unatoka nje ya mstari.
Oh.
Ilikuwa inafanya namna ambayo sio nzuri.
Najaribu kukumbuka daktari gani hiyo nilikwenda na hospitali gani, sipati kumbukumbu. Anyways, labda matukio ni mengi nimesahau. Lakini for what I remember, sawa, I was the first person ambaye nilikuwa daima nakuwa mbele kwenye kuhakikisha kwamba issue za mtoto zinakuwa prioritized, zinapewa nafasi yake. Kwa hiyo kile ilipofika nyakati kuna jambo linamhusisha mtoto, nilikuwa natoa ushirikiano 100%. Ilifika time mpaka nilikuwa sishiriki tendo mpaka kuna vitu tufanye na nini, anajua, ili kujaribu kufanya mtoto apatikane. Kwa hiyo nikiambiwa mimi nilikuwa nakimbia, sasa hapo ndo najaribu kuwaza mwaka gani huo, daktari yupi, hospitali gani ambapo nilikuwa nakimbia, ambapo nilikuwa sijaribu kutoa ushirikiano, sipate majibu. Kinyume na hapo, I was fully fully in kutoa kila aina ya ushirikiano to make sure ile jambo linakwenda proper. Kinyume na hapo, sikumbuki lini nilikimbia ama daktari gani nilimwasa and all that. Yeah.
Unamchanganyia sana wanawake. Ndio maana pia nakasirishwa. Badilisha sana wanawake na tunaambiwa pia kuna wanawake wengine nje upo nao. Ilhali bado upo kwenye ndoa ambayo hujatoa talaka, lakini unazurura huko na wanawake, namchukiza sana. Muda mwingine anapewa taarifa, lakini wewe binafsi kwa nini unamfanyia hivyo sasa brother, wakati bado talaka yenyewe haijatoka shekhe?
Nazurura na wanawake. Nazurura nao.
Unabadilisha sana wanawake.
Yaani sijaelewa.
Yaani ni tabia yako hiyo.
Yaani kubadilisha ni kwenye nini yani?
Kwenye tendo na kila kitu. Yaani unaishi nao.
Washa kuniona nao chumbani bwana, tendo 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 ikaonekana hivi. Au sababu unajua unapomtolea mtu kadhia SSB lazima mtu uwe na ushahidi, eh? Sawa? Sisi tuna wengine tuna maadui wengi. Kuletewa tu story ukaichukua na kuiannounce bila ushahidi, sio kitu poa. Natakiwa unikute mara kadhaa, alafu ushahidi ukamilike kwamba kweli hili jambo limekaa hivi, alafu ukilizungumza tunakuwa hatuna cha kusema kwa sababu ni kweli. Kwa hiyo nikiambiwa nabadilisha, nilibadilisha la nani lini? Ama na wanawake wengi, yupi nimekuwa naye hapa naonekana naye? Eh? Ama si nimeoa, nimemuoa nani? Hebu tuambiane sasa. Ah, hii ni kweli. Ah, hii ni uongo. Lakini tu kusema nabadilisha wanawake ambao hawana majina kwamba bana umemwacha Mariamu, umemwacha Shula, taja majina na matukio, umekutwa hapa umekaa. Tukuta wewe. Kinyume na hapo sasa tu kutoa tu scandals ambazo hazina evidence, they have lack of evidence, inakuwa ni changamoto kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ni nani, lini, mwanamke yupi nibadilisha? Yupi? Na hata ikifanya kama ingetokea ningetaka kubadilisha, ningetaka kuongeza nini, mimi na kisheria naruhusiwa. You understand? Hata yeye wakati naingia kwenye ndoa nilikuwa na wanawake wengine. You understand? Ikatokea wale wenyewe walishindwa, akabaki peke yake. Kwa hiyo hata kama ningetaka kuongeza wengine waingie, hiyo ni sheria tu. Wewe huwezi kaa pembeni. Tunaweka list ya vijana kadhaa. Lakini sasa sio kuniletea hiyo jambo hali ya kuwa bado sijalifanya, inakuwa ni changamoto.
Okay.
Ni kadhia ambayo naizusha. It makes sense. Sasa nataka nikashoot sasa.
Sawa, tumalizie. Amezungumza pia kuna mambo ya kiimani unamfanyia ili umrudishe, na kitu ambacho kinagombaniwa pale ni nyota. Nyota yake ni kali sana, so mnamchangia, mnamroga dada wa watu jamani. Anakosa.
Manara TV mimi nakubali sana. Tufanyeni kazi.
Brother, kwani unamroga Diva wewe na familia yako?
Bwana unajua Astaghfirullah alazim.
Unagombania nyota.
Sawa, mimi nitaijibu hiyo ya mwisho. Sawa. Mimi natamani kumuona na furaha kila siku. Natamani kumuona kila siku she's happy. Hata kuna wakati nikiwa nimekaa na shikaji zangu, sawa, hawa ambao umenikuta nao hapa, sababu huwa nasema nao, yaani nakaa nao tunasemana sana. Kishikaji, huwa naambiaga hivi, katika vitu ambavyo natamani kuviona kwenye maisha yake, kumuona na furaha, kusikia story nzuri nzuri kumuhusu yeye, nyota yake ipande, awe na, yani awe na raha.
Nyota anayo tayari.
Sasa izidi kuwa pale, sio kuichukua na kukimbia nayo, si nipeleke.
Okay.
Halafu mimi na nyumba gani ya kufanya nyota yake ikakaa kwenye nyumba yangu kwa ukubwa nyota jinsi zilivyo? Au naitia wapi nyota yake, mfuko gani ile nyota? Eh? Kwa Kwa hiyo sasa unakuta kuna vitu vingine vinazungumzwa. Ndio maana hata yani swali limecheka sana. Na maana hata siku ile pia kwenye comments nilijibu kimasiara sana sababu it doesn't make sense. Yani it doesn't make sense yani kwa akili zetu sisi zilivyo English life na nini, familia nzima tukae tugombane nyota yani.
Mnachukua nyota bwana. Mnagombania nini? Brother, mnachukua nyota ya mtu, mnaigombania na nyie mfike sehemu.
Wala Mungu atubariki basi tufike pale kama kweli ndio hivyo. Hatari sana. Eh bana.
Basi sawa, leo ni birthday yake bwana. Hebu mwambie chochote. Najua talaka haijatoka. Kwa hata kama kuna zawadi pia utampelekea au kuna namna unataka umwambie, mwambie kitu, ni birthday yake.
Okay, leo ni birthday yake. Tarehe 25 mwezi wa 5. Tarehe ambayo miaka mitatu nyuma tulifanya jambo kubwa sana kwenye maisha yetu kwa ujumla. Na ndio tarehe ambayo ilianzisha barabara na safari ya ndoa.
Okay.
Na ndio tarehe ambayo kwa mara ya kwanza ilimfanya akawa mke wa mtu. Na ndio tarehe ya kwanza ambayo mimi ilinifanya ikawa mume wake. Na mimi nikaongeza mke kwenye maisha yangu, mwanamke ambaye nilimpa jina la Rehana na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa utukufu wa siku hii kwenye maisha yake, Mungu ampe furaha.
Au tumpige simu.
No. Mimi nina majukumu ya kufanya hapa.
Okay.
Mungu ampe furaha, amuondolee huzuni, lakini kipekee kabisa nimwombee amani na mapumziko mema mama yake mzazi aliyemzaa tarehe ya leo, Rosemary, kwa sababu bila yeye hata leo tusingefanya interview, sababu tusingekuwa naye udada.
Yeah, of course.
Umeona? Kwa hiyo bless up to Rosemary kote ulipo, mwanao yuko duniani anawakilisha vyema. Na sisi tuko naye kwenye barabara ya maisha. Natumai she's happy. Kwa hiyo to celebrate your day, happy birthday to you. Maisha haya yana mambo mengi. Siku kadhaa nyuma ilikuwa leo tuko pamoja, tunasherehekea pamoja and all that, lakini vitu ni vingi. Unajua vitu vinatokea vingi kiasi ambacho leo hii unaiona hii wishes kwenye Manara TV badala kuwa physical. Bless up.
Mnawasiliana lakini. Yes, bana, of course mambo yalikuwa mengi sana, tumepiga story na my brother Abdulrazak mume wa Diva. Binafsi kilichotuleta hapa ni kujua kama talaka inatoka au haitoki, lakini ya binafsi ameliweka sawa, bado hajaitoa, na kama ataitoa kuna utaratibu ambao utafuatwa. Kuna sehemu anasubiria tamko litoke then mambo yaendelee. By the way, hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. Lakini nawakumbushe sehemu ambayo unaweza kupata nguo kali kwa ajili ya kupoa kinyamwezi kabisa. Jamaa anaitwa Sharo Baro wa Instagram, lakini ukiingia pale Magomeni Kanisani utakuta duka lake, lakini pia ukiingia Sinza Mall utakuta duka lake. Umeona nimependeza. SSB, hebu waonyeshe. Vitu fulani hivi, nguo fulani hivi, yani inakuwa kinyamwe sana. So ukifika hapo itakuwa safi sana, unapendeza siku yako, wiki na sehemu yote ambayo unaenda unakuwa comfortable kabisa. Bwana SSB, umefanya jambo kubwa sana. Tumeonekana vizuri, lakini wewe ni mtu ambaye unafanya makubwa sana kupitia Manara TV. So shout out to wewe, lakini pia kwa wewe pia mtazamaji wetu ambao unahakikisha upo na sisi. Wanaita bako to sako, muda wote unakuwa nasi hapa. Endelea kufuatilia Manara TV, Manara TV, stream your world anytime. Rap.